Pengine ni wakati sahihi sasa wa kufafanua ile picha ilikuwaje, ni ya kutengeneza, ni wewe mwenyewe, na kwa nini ilipigwa, pengine ufafanue.
Kwanza ile nikiwa zangu mwandishi, bado niko Sahara Media Group, kukawa kuna mkutano wa waandishi wa habari pale makao makuu ya nyuma mwiko. Tukaenda pale, walikuwa wametoka kuchukua ubingwa. Lile kombe lao walikuwa wameliweka pale sebleni kwao. Kila anayeenda anayetaka anapiga picha analipa shilingi 1000. Mpiga picha alikuwa bwana mmoja anaitwa Makongoro.
Yes.
Alikuwa mwandishi wa magazeti ya mpiga picha wa magazeti ya Uhuru. Na ni Yanga Yanga, ni Yanga Yanga pia huyo bwana. Kwa hiyo unapiga picha unalipa buku. I'm not sure ilikuwa ni buku ya Makongoro ama wale mabwana walikuwa wanachangisha chanzo na kipindi kile walikuwa na saumu.
Chanzo cha pesa.
Kwa hiyo nikapiga picha kama picha tu za kawaida nyingine, mwandishi muone, nikapiga picha nikawachangia buku pale. Baadaye Makongoro akanitumia picha yangu nikaiposti kwenye mtandao. Kipindi kile kuna Facebook zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu. Kuna picha pengine hujawahi kuziona na sijui hata zimepoteleaga wapi. Wakati fulani Simba wameshinda ngao, nikapiga picha na ile ngao, sikumbuki ziko wapi. Kwa hiyo ni wakati niko mwandishi nilikuwa huru kufanya chochote ambacho nakiona ni sahihi kwa wakati huo. Sasa ile picha mara nyingi sana watu wa nyuma mwiko huwa wanaitumia. Wao wanaona kama kujifaharisha fulani hivi kwamba
Huyu ni mwananchi.
lakini concept behind ya wao kuwa wanafukua fukua hayo makaburi ni kwa sababu wao wanatamani mimi niwe timu yao. Huo ndio ukweli ambao hawausemi hadharani. Wao wanatamani mimi niwe timu yao 100% kaka.
Are you sure? How?
Wanatamani sana. Yaani wanatamani, wanatamani, wanatamani vibaya mno. Hawana raha hata kimoja wanapoona mimi ni Simba Sports. Na ndio maana kila siku huwa wanahangaika mno kudhihirisha kwamba mimi ni mwenzao. Na hii ni kawaida. Unajua kitu fulani kizuri kikiwa sehemu fulani unatamani kiwe kwako.
Cha.
Yes. Kama ni mchezaji mzuri sehemu fulani unatamani aje kwenye timu yako. Sasa mimi kwa ubora niliokuwa nao nyuma mwiko wanatamani ningekuwa wao. Aidha msemaji hata niwe tu, yani niwe mwenzao. Ndio maana unaona ziko vitu viwili huwa wanahangaika sana. Kuna hiyo picha ambayo umeielezea na Nimeshakombe, na kuna picha moja ilikuwa ni siku ya mwananchi.
Ulikuwa na bibia kama
Yes, wife, nilikuwa sijapangiwa majukumu yote kazini. Basi twende. Umeona?
na wife ni mwananchi.
Mwananchi hivyo hivyo tu. Kwa hiyo nikampeleka, alivaa ndani scarf, vaa scarf, tukawa sasa ni siku yao, maana yake majukwaa yote yametawala wao. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukakaa ambayo haina wao. Kwa hiyo nao pia huwa wanaitumia. Kwa hiyo ni watu ambao kusema kweli wanahangaika mno kuprove kama mimi ni mwenzao. Kwa mfano mimi ningekuwa wa hovyo hovyo, nadhani wangeweza kujinasibisha na mimi. Yeah. Ningekuwa mtu wa hovyo hovyo
Ungekukataa.
wangenikataa, sijui umeelewa. Lakini kwa kuwa ni mtu hodari, basi ndio maana unaona wanahangaika kila siku. Kwa hiyo hiyo ndio concept behind. Na hawaishii hapo tu. Hata nikikutana nao, umeona, wewe mwenzetu wewe, naambia mtaendelea kusubiri sana jua lishuke, lakini haliwezi kushuka.
Ahmedi, umesema kwamba mkeo ni mwananchi. Mara kadhaa Simba imecheza na Yanga na imepoteza, imeshinda. Inakuwaje nyumbani endapo wananchi wanakuwa wameifunga Simba kwamba Simba amepoteza?
Nyumbani panakuwaje? Shemeji ni mtu wa naye wa mwananchi hivi wa kutaniana?
Unafikiri hata ana wananchi wa hivyo basi tu. Saa nyingine hata hajui kama kuna kinachoendelea, lakini mwisho siku anayemlipa mpiga ngoma ndo anayechagua nyimbo. Baba mwenye nyumba akiwa Simba Sports, hiyo nyumba ni ya Simba Sports Club.
Bwana, kuna uhuru wa kuchagua.
Uhuru utachagua kwenu kwa baba na mamako. Ni kulisha alafu ushangilie timu nyingine, inawezekanaje?
Kwa akiwa nyumbani ni ubaya ubwela.
Ni ubaya ubwela na jezi nanunua za familia nzima. Na anavaa.
Ahmed, wakati wa uandishi wako kuna interview moja ambayo mimi waandishi tunazipenda interview za vile. Of course zinakupa thamani na zinakupa mileage. Ulinusurika kupigwa makofi na aliyekuwa meneja wa Taifa Stars kwa aina ya maswali ambayo ulikuwa unamuuliza. Hakuna namna ambavyo ulikuwa unaona kunakoelekea unaweza ukapigwa kweli makofi?
Nilijua hawezi kwa sababu pale ni eneo la wazi, kuna watu wengi, na hata kama angenipiga kofi angenipiga moja tu, asingeweza kupiga la pili sababu tayari watu wangemdaka. Kwa hiyo nilikuwa nina confidence ya kile ambacho nakifanya, lakini kama angeniwesha kofi kwangu ingekuwa ni jambo zuri jingine, kwa maana ya unajua Masau wanazungumzia timu za kawaida mno, ya kawaida.
Na mjini anaenda.
Na mjini anaenda. Yani unawaza kama angekuwa ni msemaji asingekuwa na kipawa kikubwa, hakuna mtu ambaye angehangaika na Masau. Kuna wakati yani mtu hamjui mchezaji yote wa JKT Tanzania ama wa Ruvu Shooting, lakini wanamjua Masau. Kwa hiyo huo ni ufalme ambao walijitengenezea pamoja na Tobias Kifaru. Tobias Kifaru timu inashuka daraja, lakini yeye anang'ang'ana tu, tunakwenda kushinda mchezo wa kesho. Hali inakuwa tete, akimaliza Watanzania mtuombee dua, upepo unakwenda vibaya. Kwa hiyo ni watu ambao kusema kweli na wahusudu kwa namna ambavyo wanapambana kwenye, na wao wametengeneza misingi mikubwa sana kwenye industry yetu hii, lakini sio ma role model wangu.
The rest
The rest hamna kitu kaka. Hamna kitu kabisa.
haiwezekani.
Nakwambia
Haiwezekani.
hamna kitu kabisa kaka. Unamaanisha nini unaposema the rest? Yani point
Wengine wasemaji wa timu nyingine, umesema Masau Bwire, umemtaja Tobi, nikasema wengine, si wapo wengine
wanajikongoja. Na chechemea na kwenda taratibu. Walimbaga nani? Msondo au nani hao? Msondo eh? Wanachechemea tu. Hivyo hivyo wanafanya kulingana na mahitaji ya klabu yao, lakini sio kushtua umma.
nje ya soka. Wewe na Ali ni washikaji?
Washikaji.
Kuna namna anakushauri nje ya soka, kwa maana yani mambo mengine.
Kuna shauri hamna. Hata shauri nini sasa? Hamna.
Wewe na Manara ni washikaji?
Hatujawahi.
Wewe na Ibwe?
Alikuwa mfanyakazi mwenzangu. Ibwe mtoto mdogo sana. So unajua kuna wakati lazima ujipime wewe mwenyewe. Unakuwa na urafiki na Ibwe, mna discuss nini? Mtu umemzidi karibia miaka 10. Kwa hiyo ni mdogo.
Kuna wakati uliomba nafasi Clouds kufanya kazi, haikutiki, ilikuvunja moyo
Mlinibania. Haikunivunja moyo, iliniongezea nguvu ya kupambana zaidi. Yes, ziko sehemu nyingi tu. Mimi nishaomba kazi mpaka jeshini.
ukutoboa
Yes, kutoboa. 2016 hiyo. Nitaka kuwa mjeda.
kakwama? Kipi kilikukwamisha?
Kakwama mzee.
Ulikosa vigezo?